Haleluya! Wapendwa watu wa Kalela, nasema Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe. Mlakomeye Mose amahoro. Asante sana, mbarikiwe sana. Salamu zote zimezingatiwa. Ninakwenda kuletea neno la Mungu. Yeyote anayependa kwenda mbinguni ama kuwa salama, hapa ni mahali pake kusikiliza neno la Bwana. Amen. Maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo. Tasoma Ufunuo sura ile ya 5 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Ndugu zangu wapendwa, jana nilikuwa nazungumzia mwanadamu na changamoto, lakini leo natamani nizungumze thamani ya wokovu. Ukisikia kuna kuokoka, usiangalie walioshindwa, angalia walioshinda. Haleluya! Na ukitaka kujua miongoni mwa walioshinda, miongoni mwao niko hapa tangu mwaka 91 nilipookoka. Nimeuona uzuri wa Yesu usio na kifani. Sijawahi kurudi nyuma au kutamani chochote nilichokiacha huko nyuma. Ni kwa sababu nimetambua ule uzuri ulio ndani ya Yesu. Kwa hiyo jioni ya leo nataka nikuonyeshe, hatujakurupuka kuja kwa Yesu, hatukukurupuka kwamba tunamtaka Yesu, bali mwenyewe alionyesha thamani kwamba hawa watu ni wa muhimu, akaamua kutukomboa. Sema amina. Kwa hiyo Biblia mahali tulipozungumza, kabla sijazungumza hapo, tulikuwa tunazungumza changamoto jana za mtu mmoja aliyeitwa Nebukadneza. Changamoto zake zilimpelekea kutafuta waganga wa kienyeji, zilimpelekea kutafuta wachawi, zilimpelekea kutafuta waziri, zilimpelekea kutafuta watu watakaomuondolea changamoto yake iliyokuwa imemnyima usingizi, iliyokuwa imemnyima raha, iliyokuwa imemnyima amani. Lakini bado hakuwahi kufanikiwa kupata amani kwa wachawi, kupata amani kwa waganga, kupata amani kwa wataalamu wa nyota. Yuko mtumishi mmoja anaitwa Daniel. Katika siku zake wakati anapita, akaambiwa habari zimeharibika Ikulu. Nebukadneza anataka majibu. Majibu inawezekana unayo wewe. Daniel anasema alipoenda akawaambia wenzake apasha habari, akasema wapendwa, hebu tumuombe Bwana, maana changamoto ya mfalme anataka majibu.
Majibu kwa Mungu wetu, anataka majibu kwa Mungu wetu. Nisikilize mtu wa Kasulu, nisikilize mtu wa Kalela, kwamba maandiko yanatuambia, anasema hizi changamoto huwezi kuzipata kwa waganga, huwezi kuzipata kwa wachawi, huwezi kuzipata kwa sababu umepata mume, huwezi kuzipata kwa sababu umejenga, huwezi kuzipata na kuzitatua kwa namna nyingine yoyote. Tunalo jina anaitwa Yesu, tunaye Mwokozi anaitwa Yesu, tunaye mfalme anaitwa Yesu. Wenda changamoto yako ni ugonjwa, wenda changamoto yako ni matatizo, wenda changamoto yako ni ndoa, wenda changamoto yako ni uchumi. Nasema jioni ya leo yuko Yesu, anaweza kukusaidia, anaweza kukuwezesha, anaweza kuinua tena maisha yako. Sasa sikia uone alivyolipa gharama ya mimi kuwepo leo hapa, alivyolipa gharama ya watumishi wake leo. Ukiona wanaimba kwenye vumbi, ukiona wananyanyasika, ukiona wanaonyesha maigizo, uone wazi kwamba ni kwa sababu ya thamani kubwa ya wokovu walioupata. Nisaidie kumpigia Yesu makofi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wangapi mnataka muone kidogo tu angalau tupate kuona thamani ya watu waliokoka ni ya namna gani? Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo. Kwanza uelewe, Ufunuo ni kitabu ambacho kimeandikwa na Yohana katika nyakati za mwisho. Yohana mpaka anakiandika kitabu alikuwa kwenye changamoto pia, alikuwa kwenye mateso pia, akiwa amepelekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kabla hajapelekwa kisiwa cha Patmo, Yohana, Biblia inasema alikamatwa akachemshwa kwenye lami, akaambiwa bado nabaki na Yesu, akasema ndio nabaki na Yesu. Wakataka kuondoa uhai wake, wakamfunga kwenye gari lake na kwenye lami, huko akiwa amechemshwa, anaburutwa kwenye lami. Lakini maili nyingi zilipofika, wanasema inawezekana amekufa. Wakamwinua Yohana, anasema wanaona anapumua, wakamuuliza maswali, unabaki kushika wokovu ulionao, unabaki kuendelea kumtangaza Yesu? Yohana anasema bado Yesu ni Bwana. Wakasema tufanye nini? Inawezekana historia haijaandika. Walijaribu kukoki bunduki wamalize uhai wake, wenda bunduki zikakataa. Walijaribu kumpa sumu ili aweze kufa, na wenda sumu hazikuisha. Lakini historia inaniambia mateso aliyapata Yohana, ndipo akapatana wakasema hakuna namna huyu ya kumuua, ni vyema tukampeleka kwenye kisiwa kinaitwa Patmo. Kisiwa hicho kilikuwa na nyoka wa sumu, kisiwa kilikuwa na wanyama wakali, kisiwa kilikuwa hakuna mtu anayepita hapo kiholela. Kwa akasema akipona kuliwa na simba atagongwa na nyoka atakufa, asipoliwa na simba au gongwa na nyoka kufa, atakufa kwa njaa, maana ni kisiwa ambacho hakuna chochote. Hapo ndipo Bwana anamtokea. Biblia inasema ilikuwa siku ya Bwana. Yohana akaanza kusikia na anaambiwa chochote nachokwambia kiandike. Ndio hii Ufunuo tunaisoma. Maandiko anasema moja ya mambo ambayo Yohana alionyeshwa, anasema kisha nikaona kitabu kwenye mkono wa yeye aketie kwenye kiti cha enzi, na kile kitabu kilikuwa kimeandikwa na kimegongwa mihuri nje na ndani. Kile kitabu kilibebwa kwa ajili ya hukumu yako na hukumu yangu. Maandiko yanatuambia maneno haya mazito, yanasema Yohana alipokitazama akaangalia adhabu iliyomo ndani, akaangalia mateso na mapigo yaliyoandikwa kwa ajili ya mwanadamu kunyanyaswa, akaangalia maafa, akaangalia kunyanyaswa. Ndipo Yohana, Biblia inasema akalia sana, maana hakuwepo mkombozi. Yule Bwana anasema akamtazama malaika mwenye nguvu, akasema akitangaza, ni nani awezaye kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake?
Likatangaza mbinguni, tangazo likatangaza duniani, tangazo likaenda kuzimu. Hakupatikana mwenye uwezo wa kwenda ukitoa kile kitabu na kuzivunja mihuri. Biblia inasema Yohana kalia sana, Yohana kaomboleza kwa sababu hayuko Mwokozi. Ndipo malaika anamwambia asema, Yohana usilie, yuko simba wa kabila la Yuda anaitwa Yesu. Sema Yesu. Anaitwa Yesu. Sema Yesu. Wengine anamuita Isa bin Maryam, wengine anamuita sijui nani, wengine anamuita sijui nani, lakini anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Mwanaume anaitwa Yesu Mwokozi, Yesu mponyaji, Yesu uzima. Akasimama kana kwamba ni kondoo aliyechinjwa. Ana uwezo wa kutoa kitabu, ana uwezo wa kufungua mihuri, ana uwezo wa kumkomboa mwanadamu. Sikia nikupe kidogo historia. Wewe uko wa kwanza kuhukumiwa. Mungu ana uzoefu wa kuhukumu tangu kale. Ukisoma maandiko, yeye alianza kuonya kwanza. Hata Kaini mwenyewe alipotaka kumwadhibu alimwambia wazi kuna dhambi inapotea, lakini bado watu wa Sodoma na Gomora walipotakiwa kuhukumiwa, habari hizi kwamba ondokeni kwenye mji huu, maana Bwana amechukia atakuangamiza. Lakini bado wakati wa Nuhu, Bwana alipotaka kufungulia mvua ili watu angamizwe, Bwana akamwinua Nuhu ili apate kutangaza. Ninasema kama Bwana aishivyo kwamba hata nyakati tulizo nazo leo ni nyakati za hatari, ni nyakati za majonzi, ni nyakati za maafa. Tuko jioni ya siku za mwisho. Ndio maana Bwana ameinua kina Ngonyani, ndio maana Bwana ameinua watumishi wako hapo, ndio maana Bwana ameinua kina jijini kwa hapa, tupate kutangaza habari za uzima na thamani ya wokovu. Sasa nikawa najiuliza, kwa nini hakupatikana mtu duniani? Kwa nini hakupatikana mtu mbinguni? Kwa nini hakupatikana mtu kuzimu? Historia inatuambia wazi, nasema kitabu kilikuwa kimebeba masharti matatu. Haleluya, haleluya! Kitabu kilikuwa na masharti makuu matatu. Sharti la kwanza, mtu ambaye atakwenda ukitoa hicho kitabu, na hapo mwenyewe utajua hakika wokovu sio jambo dogo, wokovu sio dini, wokovu sio kucheza cheza, wokovu umegharimiwa kwa kiwango cha kawaida. Sharti la kwanza ilikuwa ni lazima huyu anayekwenda ukitoa hicho kitabu cha hao walioandikiwa kuuawa, cha hao walioandikiwa mateso, ni lazima awe jamaa yao ya karibu. Hiyo likawa swali la kwanza. Mbinguni ilipotangazwa, malaika hawezi kuja kukaa na wanadamu wakawa jamaa zetu, kwa sababu wanawafahamu wanadamu ni wa kubadilika. Mbingu zikanyamaza. Iliposhuka duniani hilo tangazo, majamaa tunaweza kuwa nao leo, naweza kuwa jamaa yake mtu mmoja anaitwa Ngonyani, lakini kesho tukasimangana kwamba huyu jamaa nilimsaidiaga mimi, huyu jamaa nilimwekaga hivi. Kwa hiyo ujamaa wa dunia, mwanadamu kwa mwanadamu, hauna tija, ukakosa mwelekeo. Tangazo likaenda kuzimu, likatafuta jamaa kuzimu ndo kabisa, kila mmoja na kaburi lake, wala hawezi kutembeleana na kushirikiana, hawezi kuombeana na kusaidiana kwa namna yoyote. Kwa hiyo tangazo la sharti la kwanza likakosa majibu. Kaja la pili, ilikuwa ni lazima apatikane mtu mwenye damu isiyo na hatia. Zingatia, sio damu peke yake, damu isiyo na nini? Isiyo na hatia. Hii tangazo likatangazwa mbinguni, malaika wote hawana damu. Likashuka duniani. Lilipokuja duniani likakuta sisi wanadamu tunazo damu. Tunazo nini?
Damu, lakini zingine zilikuwa zimejaa malaria, zingine zilikuwa zimejaa ukimwi, zingine zilikuwa zimejaa kaswende, zingine zilikuwa zimejaa kifaruo, zingine zilikuwa zimejaa typhoid. Damu za mwanadamu kweli anazo, lakini bado zina hatia, zina matatizo. Muulize jirani yako, damu yako vipi? Iko safi? Muulize kidogo basi. Mgeukie usoni, mwambie damu yako iko safi. Ukiangalia anasema hizo damu zingine zimechanganyikana sana. Unakuta ni mwanamke mmoja lakini ana wanaume zaidi ya watano. Una mwanamume mmoja lakini bado ana wanawake zaidi ya watano. Hizo damu zina hatia hizo. Na wakati mwingine umezaa mtoto, huyo mtoto ukasingiziwa, ukaambiwa huyu mtoto ni wa kwako kwa sababu yuko kwenye ndoa, lakini ukweli huenda sio wa kwako. Ndugu zangu wapendwa, muko lilikuwa sharti la pili. Liliposhuka kuzimu, damu hakuna, aliyekufa hanaga damu, likakosa mtu. Likaja lingine, utegue kitendawili cha Mungu. Cha tatu, kutimiza haki ya Mungu na upendo wa Mungu. Ilikawa gumu sana. Natenguaje? Maana haki nasema wahukumiwe sawasawa na matendo yao, lakini upendo unasema wasamehewe. Kwa hiyo vitu viwili vikagongana. Upendo unasema asamehewe, lakini haki nasema alipwe sawasawa na matendo yake. Kitendawili hiki mbinguni hakuna malaika aliyesimama kukitegua. Duniani ndo kabisa ufahamu wetu umejaa matakataka mengi. Kuzimu usiseme, tangazo likakosa sifa. Akatokea mwanaume anaitwa Yesu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka ya kutimiza hayo masharti matatu. Ngoja nikwambie kidogo alitimizaje, alafu uone uwezo wa namna gani ukubali kuokoka ama ukatae ubaki ulivyo. Na kama kufa nenda kafe kibudu, nasi tutakuwa tumenawa, tumekwambia iliyo kweli, tumekwambia iliyo salama kabisa. Wanakwaya wameimba juu ya mkombozi Yesu, watu mbalimbali binafsi wameimba juu ya mkombozi Yesu, na mimi bado natamani kufundisha kwa kukuhubiri, usije ukasema sikuelewa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya wapendwa. Sikia, Yesu akaanza kutimiza lile kusudi la Bwana, yale masharti akaanza kuyatimiza. La kwanza, kuwa jamaa wa karibu, Yesu alilitimiza kwanza, namba moja, akaamua ili awe jamaa wa mwanadamu. Hawezi kuja na mwili wa uungu, hawezi kuja na sura ya mbinguni, ni lazima azaliwe, aishi nao, asikie njaa, atembee nao, aongee nao. Kwa hiyo Yesu akaja akashuka kwenye tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Biblia inasema ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu amebaki bado bikira, lakini bado kitoto kinacheza ndani. Sikia, Qur'ani zinakubali, Biblia zinakubali, vitabu vyote vinakubali. Sayansi imekataa kwamba mambo haya inawezekanaje, kwamba mwanadamu anaweza kazaliwa kwa yai moja. Sikia, ulikuwa ni uwezo wa kimungu. Haleluya. Akazaliwa kama wanadamu. Biblia inasema akaishi, akalia, akachoka, akafanya kila namna, na kwa sababu amezaliwa kwa kusudi, sehemu ya uungu ilikuwa ndani mwake ndani ya miaka 33, lakini miaka 3 akaanza kufanya kazi. Kazi ya kwanza, Yesu anaonyesha kwamba amekuja kama jamaa wa kawaida. Ilikuwa kwenye harusi ya Kana, pale wanakamati biashara ilikuwa imewagomea, pale wanakamati mahesabu yalikuwa yamewagomea, bajeti zao zilikuwa zimegoma. Maandiko yanasema kwamba Mariamu alikuwepo na Yesu alikuwepo. Biblia inasema Mariamu akamwendea Yesu akasema, mwanangu, tayari hapa pameharibika, na harusi unaijua mwenyewe kwamba huyo mtu anahitaji bado haijakamilika, wametindikiwa mvinyo, hebu tuwasaidie. Kilichotokea sema ehe. Yesu anasema, mama, mimi na wewe tuna nini?
Mbona wakati wangu bado? Mbona fursa yangu bado ya mimi kuyatenda haya? Mariamu anarudi, anaufahamu uwezo alionao, anafahamu nguvu alionao, anaelewa ni kwa namna gani aliingia tumboni. Anawaambia watu, mwendeni yule bwana mdogo yule pale, na lolote atakalowaambia lifanyeni. Sikia nikwambia habari njema, Mwokozi Yesu anakuja, anasema nendeni kwenye mabarasi mkachote maji, wapelekeni wakuu wa meza. Hapa watu wote wakashangaa, wakasema harusi zote tunazohudhuria tunaanza na kicho chema, tunamalizia kicho dhaifu. Narudia tena, tunaanza kicho chema, tunamalizia kicho dhaifu. Imekuwaje harusi hii? Tumeanza na chema, tunamalizia chema, tena chema zaidi. Haleluya. Wanashangaa ameshikwa na butwa. Yuko Mwokozi anayetoa vyema. Mwokozi atoagi vilivyo dhaifu. Mwokozi atoagi visivyofaa. Siku nyingine Yesu anaonyesha jamaa Yairo alikuwa amefiwa na mtoto wake, wamebeba wanaenda kuzika. Yairo anapiga kelele, anasema Bwana mkubwa nisaidie. Yesu anaenda kutatua changamoto mahali ambapo watu wanalia, anasababisha kicheko, anamwambia binti inuka. Huyo ni jamaa. Ingekuwa Muhimbili wanafufua watu, watu wangekaribia pesa nyingi. Ingekuwa hospitali zetu za kufufua watu, tungewapeleka wapendwa wetu, ungelipa pesa nyingi. Lakini Yesu alitenda peke yake. Baadaye anakutana na mtu mwingine aliyepoza, anamwambia we inuka, ondoka, nenda. Hii alikuwa jamaa, alikuwa jamaa, alikuwa jamaa, alikuwa jamaa, alikuwa jamaa wa karibu. Kama hutaki, ngoja nikuongeze ujamaa wa Yesu. Ngoja nikuongeze, niseme kuna wakati makutano walikosa chakula, alafu wanafunzi wasema warudishe mjini hawa, maana hii ni jioni, hawezi kupata chakula. Asema apeni nyie chakula. Wasema mzee, tuna mikate mitano tu hapa, hata si wenyewe hatushibi, na samaki wawili, tufanyeje? Ambia leteni hapa. Anaalika chakula cha mbinguni, wanakula watu 5,000, tena wanaume peke yao, bila watoto katikati yao. Baada ya kula na kushiba, alafu anaokota na masalia vikapu 12. Muulize jirani yako, ukiingiliwa na jirani na mgeni ghafla, utamkaribisha kula au utaficha? Angalia usoni. Na hata kila utasikia kusimangwa hivi, mchungaji Ngonyani hapa nakuomba turafiki, nikiondoka hapo usinisimange kwamba huyu jamaa alikuja hapa amekondeana, tumemlisha ndani ya siku 5, alafu amenenepa, amekuwa salama. Brother, nakuomba tafadhali, mtumishi wa Bwana, tuendelee kuheshimiana, tusihukumiane. Lakini Yesu aliwalisha, Yesu alifufua, Yesu aliponya, Yesu alitenda mambo mengi ajabu. Kuruani zinakubaliana na kila mtu anakubaliana, wanasema ni kweli, sisi tunaamini ni nabii, lakini bado hatuamini kwamba ni Mungu. Oh, come on. Jamani, mimi nasemaga Yesu ni nani? Ni Mungu. Wangapi mnaamini Yesu ni Mungu? Wangapi mnaamini ni Mungu? Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa jinsia moja. Hakuna nabii aliyezaliwa kwa jinsia moja. Hakuna mwanadamu yeyote aliyewahi kusema na utoa uhai wangu alafu na kurudisha tena. Nasema specific time kwamba mimi kwenye muda huo mimi nitakuwa nimerudi. Haleluya. Kama jamaa yetu. Jambo la pili, damu isiyo na hatia aliitimizaje? Pamoja ni Mungu ametoka mbinguni, hana damu. Damu yake hakutaka ichanganyikane kwenye tumbo la Mariamu na Yusufu. Biblia inasema ubikira wake alitolea Yesu. Haleluya. Aliutoa nani? Ndugu zangu, mnanielewa? Mmechoka? Wangapi mmechoka? Kwa Alipozaliwa akaishi na damu isiyo mchanganyiko wa baba na mama. Damu yake ilikuwa haina hatia, ina sifa za kumkomboa mwanadamu, ina sifa za kumwokoa mwanadamu, ina sifa za kumtoa kwenye mateso, ina sifa ya kukitwaa kitabu na kuvunja mihuri zake. Namba tatu, ilikuwa ngoma nzito kutenganisha au kutosheleza sifa kuu za Mungu, upendo na haki. Haki yake aliitimiza kwa kuteswa, haki yake aliitimiza kwa kupigiliwa msalabani, haki yake aliitimiza kwa kutemewa mate hata na watu wasiopiga miswaki, wanamtemea mate akasema sawa. Haki yake aliitimiza kwa kunyanyaswa na kusukumwa sukumwa. Mwanadamu alipaswa anyanyaswe, mwanadamu alipaswa auawe, mwanadamu alipaswa ateseke, mwanadamu alipaswa apigwe, lakini Yesu alipigwa badala yetu. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kaka, we mdada wewe, we shangazi wewe, we mtu wa Kigoma wewe, nikwambie kitu, chezea nyingine, sio namba inaitwa Yesu. Wewe kinachokutesa ni hao majirani zako wanaosema tumeokoka, lakini wanaingiza wanawake, wanachezea wanawake au wanacheza na wanaume. Hicho ndicho kinachokutesa wewe. Na hujajua kabisa kama wapo watu waliookoka, kwa sababu wewe umezaliwa hapa Kigoma, umesoma Kigoma, umeoa Kigoma, unaishi Kigoma, umekulia Kigoma na unataka ufie Kigoma. Kwa hiyo ni hasara hiyo, ni hasara pia. Lakini waliokoka tupo, haleluya, ambao kwa kupigwa kwake tuko salama, kwa kupigwa kwake tumeokolewa, kwa kupigwa kwake tumepona. Ukisikia waliokoka warogwagi na wachawi. Kigoma kuna wachawi? Punga mkono wachawi. Wachawi punga mkono. Hawajaja basi. Hapa wapo. Jamani wachawi na waombeni kidogo. Punga mkono namna hii. Punga tu kidogo, fanya hivi. Sijamuona hata mmoja. Inawezekana amejificha. Na nikwambia wachawi wa mkutano, wakati mwingine ukiwa kwenye mkutano unaona watu wanazungumza wakati mhubiri anahubiri, huyo ni mchawi analoga mkutano. Mwangalie jirani yako anakusemesha. Mwangalie jirani yako anakusemesha. Ukiona anakusemesha ujuage hawa ndio waliosemaga mchungaji hao. Na mimi nawapenda wachawi, acha, maana ni kipima joto chetu. Wasingekuwepo wachawi wakati mwingine hata kuomba tusingekuwa tunaomba. Haleluya. Haleluya. Wachawi oye. Hata oye hakuna, maana hakuna wachawi. Jamani, tumehubiri vijiji vilivyoshindikana. Yaani vijiji vimeshindikana. Tumepewa nyumba ambayo watu hawezi kuingia. Yaani wenye nyumba ameikimbia, ukoo mzima umeukimbia kwa sababu ya kuona mauzauza. Tulipofika akasema nendeni kwenye nyumba ile, tena ni ya diwani, mkaishi pale. Baadaye huku nje wanasema jamani tunaua watu. Tulipoenda sema ehe, tukabaki tunakoroma tu mpaka asubuhi. Lakini cha ajabu, wakati nahubiri ule mkutano, nilikuwa nimesimama, watu wamekaa mbali. Kuna dini moja kubwa kule tu wanahubiri. Yule mkubwa wa dini akachukua video akaenda kuonyesha watu pembeni. Kwa hiyo mkutano ukabaki na sisi tuliokwenda kuhubiri. Nikasema nisemeje hapa? Nikasema kanisa inaitwa Tanzania Assemblies of God. Ni kanisa langu mimi, limenilea. Sio kwamba tuwatafuta waumini, ila tuwatimiza agizo la Bwana. Tumemaliza wilaya zote, mikoa yote. Tumemaliza wilaya zote. Tumemaliza kata zote, tarafa zote. Tumemaliza kata zote. Tumemaliza vijiji vyote. Sasa hivi tuko tunamalizia vitongoji. Nazungumzia habari za Morogoro, wakati nachunga Morogoro. Tunamalizia vitongoji.
Kwa hiyo kanisa hili sio maskini. Hatujaja kuomba sadaka. Sisi ni kanisa la wasomi. Nikamention vyuo tulivyo navyo, nikamention shule tulizo nazo, nikamention kila kitu hicho nacho. Nikasema kama gari angalieni tumeshapaki. Hatujaja kuomba msaada kwenu huku polini. Nikasema ni kanisa linalotembea na Mungu. Wachawi hamlogi hawawezi kabisa. Niliposema hivi sema ehe. Walikuwepo wazee wakaanza kumung'unya pikiji.
Tena.
Yaani wanajitafuna kana kwamba tumewatukana. Nikasema ngoja niwaonyeshe. Nikasema kama hapo wachawi njoo mniloge hapa. Njoo mniloge hapa. Wachawi wote ni vibogoyo. Nikasema wachawi wote ni vikojozi.
Kabisa.
Wachawi wote vikojozi. Hebu tuimbe kidogo. Vikojozi. Hao. Usiimbe kama una Yesu. Usiimbe kama una Yesu. Watakufuata usiku. Vikojozi. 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 Kwa sababu hawapo hapa sasa mimi nikisema hivi sijakukwaza wewe. Wangapi mmekwazika? Ukiona mtu amenuna mwangalie usoni. Mwangalie usoni. Ukiona amenuna au anaondoka ujuage tayari huyu ni kikojozi. Uhitaji kujua ni mchawi, semaga tu huenda huyu ni kikojozi huyu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu akatimiza haki yake kwa kupigwa msalabani. Lakini jambo la sharti la pili la mwisho ni upendo wake. Alipokufa anafufuka. Katika manabii wote, katika mitume wote walikufa, yeye anafufuka na upendo wa Bwana. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa, mnaonyanyaswa na wachawi, mnaonyanyaswa na magonjwa, ninayo dawa ya kuwapumzisha. Mnaoteseka na changamoto za ndoa, mnaoteseka na changamoto za maisha, ninayo dawa ya kuwapumzisha. Yeyote ajaye kwangu anao uzima, tena uzima wa milele. Ndipo na watuma kina Jiji, anatuma kina Ngonyani. Ngonyani alijua alikuja kufanya kazi, ametumwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anashangaa kumbe Mungu anamtuma ajalete habari njema za uzima wa Yesu. Haleluya. Hawa wachungaji ningeomba wangeongea ushuhuda zao, ungesikia namna gani ambavyo ameitwa. Nilikuwa nawaambia hapo leo kanisani kwamba kama Mkristo ni lazima ufahamu nguvu ya baba yako wa kiroho. Ukitaka kwenda mbinguni kuna namna unatakiwa utembee na huyo mchungaji, kwa sababu ameacha mambo mengi kwa ajili yako, ameacha vitu vingi kwa ajili yako, ameacha vitu vingi kwa ajili yako. Wakati mwingine halali, wakati mwingine anakoroma kama unavyosikia sasa, sauti inapotea, lakini hakuna namna. Bwana amenituma kwa ajili yako. Pokea pendo la Yesu, usamehewe dhambi zako. Pokea pendo la Yesu, ufunguliwe magonjwa yako. Pokea pendo la Yesu, uwe salama. Jamani, naomba tushangilie namna hii, na wote tusimame tushangilie namna hii. Ukiwa umesimama na kumalizia kidogo, alafu tunaomba tushangilie namna hii. Mpaka sasa hivi hapa mechi imepigwa jana, imepigwa leo na kesho ni half time. Haleluya. Mpaka sasa hivi shetani ameachama mdomo wazi, katandikwa magoli 7 mpaka leo bila kabisa hana goli lolote. Hebu tuseme, tumshangilie Yesu. Yesu, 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 Yesu. Angalia jirani yako, angalia jirani yako. Kama shangilii ujuage vikojozi wako hapa. Mwambie jirani yako, mwangalie usoni. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Simama, simama, simama. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Wachungaji mkiwa mmesimama njoo hapa tafadhali.